Ngali nyatu nyatu nyatu, yani sasa hizi nyatu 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 na nyata nyata. Mtoto wa kike. Hivi wewe mke wangu mimi una matatizo gani? Naomba uniambie kitu kimoja tu. Hivi wewe ulivyokuwa mdogo ulichanjiwa miguu ya kuku kwamba wewe huwezi kukaa nyumbani kila wakati unazurura tu kushoto kulia kushoto kulia. Ule mlango nyumbani pale umefunga. Mimi narudi saizi nipate riziki, nyumbani haupo. Haya, kichwa kufanya saizi humu ndani unatoka. Yule mwanamke.
Mume wangu mtoto.
Mtoto.
Mtoto mume wangu.
Unajua bwana wewe. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi wanawake saa nyingine mnasababisha sisi wanaume tunaonekana watu wabaya. Nitaonekana mimi napenda kupiga, nitaonekana mimi hivyo vitu nishaachaga jamani. Haya, mtoto kafanyaje na kwa shoga yako kunafanya nini saizi?
Mume wangu mtoto.
Mtoto kafanyaje?
Mtoto amepotea katika mazingira ya utatanishi.
Mtoto amepotea? Afu usinichanganye. Wewe mimi usinichanganye kabisa. Mtoto kapotea hapa hapa ndio kituo cha polisi hapa. Kwa nini usiende kwa baba kama mtoto kapotea?
Baba nimeenda alikopo hayupo mume wangu. Mtoto nilimweka ndani, narudi namkuta mtoto hayupo na mlango nimefunga.
Unajua mimi unanichanganya. Sawa? Yaani mimi sasa ya Musa sijaona, naona mimi ya Firauni yani. Mtoto anapotea vipi yani? Afu kwa shoga yako huko. Unajua unanichanganya wewe. Unajua unanichanganya mimi wewe.
Yaani mume wangu usinilaumu kwa sababu ndio tayari ishatokea. Tukae tujue tu jinsi gani tunamtafuta mtoto, maana kwa muda huu mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa na hata sielewi na sijui mpaka muda huu napata wapi msaada.
Unanichanganya bwana, mtoto nyumbani kwanza. Tena kumalizia huko nyumbani, tena nyumbani unanichanganya. Twende nyumbani bwana.
Bwana mimi bwana safi bwana, naona bwana mimi nipo bwana.
Salama bwana, habari za siku bwana Makanyaga. Mzima bwana Makanyaga. Mambo yanaendaje bwana? Eh?
Nipo. Nipo kabisa.
Ndugu yangu umepotea sana.
Sasa yani tunajua tena, yani mambo yanakuwa mengi yani huku na huku yani.
Mimi najua ya kupotea. Nifanye nao mazungumzo ili haraka waweze kwenda kijijini. Wakati mwingine unaweza kuwa kuna tatizo.
Basi haina shida mzee zangu. Mimi na kuacha ili uende ukazungumza nao vizuri.
Mimi nashukuru.
Ah, basi mimi nipo hapa nyumbani hapa. Ya hapa kidogo nilikuwa naangalia kidogo na kuku hawa. Wanasumbua sana kwa kweli.
Sawa, lakini nishatangaza mwenzio.
Ah.
Nishatangaza.